Bila shaka wacha tungurume viwanjani, manake ni jukwaa la michezo.
Bila shaka.
Asante sana Minzlet Jai, manake umenguruma vizuri katika kutupasha mawili matatu kuhusiana yote yanayojiri duniani. Kwa sasa tunavaa daluga kwa maana kupambana katika jukwaa la michezo, ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2022. Tupo studioni hapa katika harakati za kunguruma zaidi. Ninao wapambanaji na waita watema madini, wapo tayari kabisa kwa ajili ya kuonesha umwamba wao. Kulia kwangu ni George Ajowi, karibu sana na jinsi nyumbani.
Asante sana Mike Were Bongaboli, nashukuru.
Karibu sana. Pamoja na kila sababu ya kuendelea kusikiliza RFI Kiswahili tukinguruma vizuri kutoka jijini Nairobi. Tuanze kwa kuchokora kidogo tu Ajowi. Simba imetupwa nje ya mashindano katika hatua za robo fainali. Umekuwa ukifuatilia katika chumba cha habari manake mchezo mpira wa miguu ni mchezo wa hisia. Ni karukaruka kama ndama nusura wafunge goli, manake ni timu ya ukanda wa Afrika Mashariki, ni sehemu ya maisha. Unazungumziaje pambano hilo?
Kwa mtazamo wangu ni kwamba Simba walipoteza mechi hii katika mkondo wa kwanza. Ukitazama mechi za ugenini, haswa Simba ilipokuwa ugenini ilipoteza 4-0. 4-0, kukomboa 4-0 katika mchezo wa kandanda ni jukumu kubwa sana. Lakini tuwape heko timu ya Simba kwa sababu walikuwa nyumbani wakapata mabao matatu. Mapema wiki hii tuliona kwamba yule msemaji wao Manara akizungumza kwa makeke zaidi, na alikuwa na imani kwamba watapata ushindi wa zaidi ya mabao 4, lakini muda ungeongezwa zaidi labda wangepata bao la ukombozi. Wameaga mashindano haya, lakini ukiniuliza wameaga mashindano haya wakiwa na ile wanasema confidence katika mashindano haya.
Ni kufa kiume, kifo ni kifo tu. Unaambiwa ng'ombe ni ng'ombe, haijalishi unaitazama ikiwa wapi.
Hata kama umekufa kiume.
Wamefurushwa nje ya
Lakini tukisonga mbele ni kwamba mashindano haya kwa ujumla yanataka maandalizi kabambe, na maandalizi kabambe ni kwamba ushinde mechi za nyumbani ili ukirudi katika mechi za ugenini uweze kuzuia na labda kudhibiti mpira.
Kenya ni mojawapo wa mataifa ambayo inakubalika pakubwa duniani ikiwemo Afrika Kusini, Springboks, unajua hivyo. Muhimu sana. Ajowi, tunazungumzia risala za rambirambi, salamu ambazo zinatolewa na wengi, manake Rais Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, ametuma salamu zake, pole zake, sawia na naibu wake William Ruto, Raila Odinga, waziri mkuu wa zamani.
Na vile vile Raila Odinga, maseneta kadhaa.
Kwa sasa wamejitokeza kwa wingi na tunapokea salamu hizo pamoja na Paul Murunga ambaye wakati mmoja alikuwa mwalimu kwa faida ya timu hiyo, achia mbali Innocent Simiyu na Mike Friday.
Mike Friday.
Unakumbuka Mike Friday Ajowi?
Naweza sema kwamba alichukua mkoba kutoka kwa Mike Friday. Na licha tukiangalia nyuma katika kipindi cha tangu alipochukua jukumu la kuongoza timu ya taifa, alikuwa kocha mdogo zaidi, mwenye umri mdogo zaidi katika jukumu hili la kuongoza timu ya taifa, kwa sababu mwaka 2006 ndipo alipochukuliwa baada akiwa mchezaji kuongoza timu ya Kenya Sevens, na kipindi hicho tangu mwaka 2006 hadi 2011 aliweza kufanya makuu, kwa sababu kwa mara ya kwanza Kenya ilishiriki katika mashindano ya World Series Main Cup Finals kwa mara ya kwanza nchini Sydney, na vile vile katika mashindano ya kombe la dunia. Na naweza sema kwamba Benjamin Ayimba katika miaka yake 44, 44 years ambazo ameishi katika dunia hii, hawezi zungumza raga bila kumtaja Benjamin Ayimba. Kile ambacho ninaomba kwamba katika familia yake, kijana yake ambaye kifungua mimba, Brian Ayimba anaichezea timu ya Kenya Harlequins, raga nam.
Bado ni raga hiyo. Nyoka uzaa nyoka, ndugu.
Ni damu ya raga.
Na tunamwombea aweze kupata ufanisi mkubwa hata kushinda babake ambaye ameaga dunia.
Naam, tunamtakia apumzike salama. Naambiwa siku zote maisha ni ukungu, lichomozapo jua la mauti hayana budi kutoweka. Chambelecho Profesa Ken Walibora Waliaula kwenye kitabu chake Riwaya ya Siku Njema.
Yeah, siku njema.
Kwa sekunde za kuhesabu Ajowi.
Sekunde za kuhesabu ni kwamba labda Patriots Wanatumia nafasi ya kucheza nyumbani kwa sababu wameshinda mechi zao karibu zote, na ujanja wa mechi za makundi ni kwamba shinda mechi mbili za makundi, kisha utakuwa katika nafasi nzuri ya kusonga mbele katika raundi ijayo.
Ndio. Biashara asubuhi, faida unahesabu jioni.
Jioni.
Bila shaka ni wapambanaji ndani ya Radio France International. Ukiwa jijini Nairobi unatupata kupitia mita bendi 89.9 FM. Vipi ukiwa mjini Goma 98.0 FM. Unapofika Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unatupata kupitia 105.0 FM. Na kule Kitwe Zambia ni 92.5 FM. Bila shaka tupo tunanguruma vizuri tukiwa jijini Nairobi.